Shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA limeyashauri matawi ya vyama vya wafanyakazi kuhamasisha watumishi walioajiriwa kujiunga na vyama vya wafanyakazi sanjari na kuwapatia elimu ya kudai haki zao inapotokea kuwepo kwa unyanyasaji kutoka kwa waajiri wao. Mwandishi wetu Tadei Masai kutoka Kilimanjaro anayo taarifa zaidi.
Katibu Mkuu wa TUCTA Yahya Msigwa ametoa ushauri huo mjini Moshi alipofanya ziara kwa lengo la kufanya tathmini ya maandalizi ya sikukuu ya wafanyakazi Mei Mosi itakayofanyika kitaifa mkoani Kilimanjaro, ambapo amesema wafanyakazi wengi wamekuwa wakinyanyaswa na waajiri wao bila kujua wapi pa kwenda kudai haki zao.
Takwimu zetu za research aliyofanya mtafiti wetu za mwaka 2015 au 16 zinaonyesha ni zaidi ya watu milioni 18 wanafanya kwenye informal sector. Kati ya hao waliojiunga na vyama ni milioni 1.5 tu. Kwa hiyo utaona wengi wako kwenye informal sector huko wameajiriwa sehemu zisizo rasmi, wananyanyasika, hawajui hata haki zao. Kwa hiyo inatakiwa kwanza tufanye jitihada ya hawa informal kuwaunganisha wakawa formal, lakini pili wajiunge na vyama, lakini tatu waelimishwe juu ya haki zao. Tunaweza kufanya mambo mazuri zaidi.
Akizungumzia kuhusu maandalizi ya maadhimisho ya sherehe hizo zitakazofanyika kwenye viwanja vya ushirika mjini Moshi, Msigwa amesema ameridhishwa na kazi iliyofanywa na kamati ya maandalizi ikishirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, ikiwemo michezo na maonyesho ya kibiashara.
Nimefurahi ushirikishwaji na jitihada zenu za maandalizi. Kwa jitihada hizi nina uhakika Mei Mosi itakwenda vizuri. Ndugu mwakilishi wa mkuu wa mkoa, nimefarijika sana na ushirikiano niliouona baina ya ofisi yako ya mkuu wa mkoa na kamati yetu.
Aidha, katibu mkuu amesema sherehe hizo zitaanza kwa shamra shamra ya maandamano yatakayoongozwa na bendi ya wafanyakazi iliyokuwa ikijulikana kwa jina la Msondo Ngoma na kufuatiwa na matukio tofauti tofauti ikiwemo hotuba ya mgeni rasmi ambaye pia atawatunuku zawadi wafanyakazi bora wa mwaka huu.
Na tumesisitiza mchakato wa kuwapata wafanyakazi bora uwe wa haki na uwazi, na wale watakaoonekana wako ngazi ya kitaifa wataletwa kwetu kupitia vyama vyao. Shirikisho letu na vyama 13. Kwa hiyo tumesema angalau wawili au watatu kutoka kila chama, hao watapewa zawadi na mgeni wetu rasmi.
Kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe,